Moja. So far mpaka sasa hivi kwa sisi mpaka tunakuja hapa hakuna mgawanyiko yoyote wala hakuna ugomvi unaoendelea kati ya baina ya mshabiki na mshabiki. Bado sisi tunaamini tuna nguvu moja, tuna imani tuko pamoja. Ndio maana umeona leo kamati ya Roho Mbaya, umeona Wekundu wa Chalinze, umeona Ngurumo za Simba, umeona Agi Simba, Umboys, umeona tumekuja wote kwa pamoja. Laiti kungekuwa kuna mgawanyiko, ina maana hapa angesimama Wekundu wa Terminal, angesimama Maji, au angesimama Maji, angesimama na Ngurumo za Simba au Agidani.
Wazee wa
Kwa kitu ambacho kipo hakuna mgawanyiko. Hilo ndo naomba niliseme. Bado sisi tunasema Simba nguvu moja.
Labda niongezee. Sawa. Naomba niongezee kwamba hao wanaosema kuna mgawanyiko ndio wale wenye vigrupu vyao kavaa leo jezi ya Simba wanaochaguaga mechi, tunakwenda Simba na Yanga, Simba na Azam, lakini Simba na Gwambina, Simba na Utopolo, sisi ndio wenye Simba yetu, na tunawataka hao wanaosema kuna mgawanyiko, sisi tunawataka waje watuone sisi.
Nao waite vyombo vya habari kama hivi waseme kama kuna mgawanyiko.
Sawa, ila tunachosema sisi Simba ni nguvu moja, na hii tunasema no retreat, no surrender. Yani no retreat, no surrender. Si tunakwenda mbele. Asanteni. Swali la mwisho hili.
Kwenye kipindi chote hiki nimesema kwamba hakuna mgawanyiko na wala hakuna tofauti yoyote kati ya mashabiki labda wanachama na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwa miaka yote hivi Haji Sunday Manara alikuwa afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na jana rasmi
Naomba niishie hapo hapo.
Mwacha amalize swali.
Nyamaza, nyamaza.
Sawa.
Tusaidie kujibu. Asitetee habari zaje.
Ndio. Sikiliza.
Ngoja malize.
Mimi lazima nikukatalie. Hapana. Hilo swali hatulihitaji hapa. Hatulihitaji hapa, no.
Mwacha aulize.
Okay, naomba mtu amjibu.
Uliza swali lako kaka.
Hakuna shida. Basi, tuendelee.
Oya, hii story sasa hii
Endelea. Okay, tuendelee.
Alikuwa ni sehemu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Sawa.
Kuhakikisha kwamba anatoa hamasa mashabiki mnatokea uwanjani. Na nyinyi ndio mashabiki wa klabu hiyo na wanachama wa klabu hiyo. Ndio. Jana rasmi amewaaga mashabiki na wanachama na wadau wote wa Simba. Sasa nyinyi kama mashabiki na wadau mmepokeaje pia Manara rasmi kuwaaga na nyinyi mnazungumzaje sasa?
Asante sana
Ngoja.
Asante mwandishi.
Kaa chini.
Watu waliofilisika huzungumzia watu, ila watu wenye akili timamu huzungumza issue. Hatukuja hapa au tukuwaita hapa kuzungumzia mtu, hatuzungumzi mtu, tunazungumza issue za mambo makubwa. Simba kutoa klabu bingwa Afrika, Simba kuendelea kutoa mataji, kumuunga mkono mwekezaji. Hayo mambo ya watu na majina ya watu, hatuzungumzi watu.
Naomba Ngoja
Nimekuelewa.
Mimi nimemuelewa.
Nimekuelewa.
Mjibu. Basi.
Nguvu moja.
Nguvu moja. Nguvu moja. Tafute story. Mjibu. Tumekuelewa. Yeah. Yeah.
Rasmi jana amewaaga mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba na wapenda soka, labda tuseme hivyo. Kwa kipindi chote alipokuwa kwenye familia nini?
Ngoja.
Nyinyi ndio mashabiki mlikuwa mnaishi naye.
Sawa.
Kwa umoja wenu mnazungumzaje Manara kipindi wakati mko naye katika mafanikio yenu?
Asante sana.
Basi. Tunaomba tukujibu.
Na kujibu. Kwa majina, Kwa majina naitwa Alkaida Abbas Abdallah au Alkaida Simba.
Tunaomba tukujibu.
Bwana, mimi naomba nikujibu.
Bigi simama najibu. So pesa. Bigi. Simba. Simba.
Moja.
Simba.
Alkaida malizia alafu tufunge press.
Simba. Simba.
Moja.
Naitwa Alkaida Abbas Abdallah au almaarufu Alkaida Simba. Mimi nimtakie heri Bwana Haji Manara kama alivyotutakia heri sisi mashabiki wa Simba Sports Club. Unaona? Kama kafanya mengi na sisi tunamtakia heri. Ila najazilizia kwa kusema hivi, cheko la mwenda wazimu kubwatuka kila kona. Sisi sio wenda wazimu, hatubwatuki kila kona. Unaona? Mazuri aliyoyafanya ni bora angesema asante. Unaona? Nawatakia heri kama mlivyo nipokea, na sisi tunasema asante Haji Manara.
Tumemaliza jamani, asanteni.